Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na utafuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Tiffah, tupo na Tiffah Dangote, mtoto wa Simba, mtoto wa Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye pia ameamua kushare siku hii ambayo ni siku ya wapendanao. Yeye ameamua kushow love kwa watu wote, lakini pia kwa mdogo wake ambaye ni Nillan. Wameweza kuposti picha kama picha nyingi sana hapa, picha karibia 9. Picha nyingi. Tiffah anakuwa sana, kanakuwa kabinti na mamake anajitahidi sana kuwavalisha watoto nguo ambayo ni nzuri, lakini zote hizi ni baba anawajibika, ananunua, anafanya nini hivyo, yani vitu vya gharama. Ukiona mtoto kapendeza, ujue baba anahusika kwa asilimia 100, japokuwa mama ndo anaenda kununua, lakini pesa inatolewa na mzee baba. Kwa Mondi anapambana kila siku ili kuhakikisha watoto wake wanaishi katika mazingira ambayo ni mazuri na mazingira safi. Watoto wanakuwa kwa kasi wa mabisho hawa, watoto wanakuwa ni mastaa. Tiffah anakuwa anazidi kufanana mama yake kabisa, unamuona Zari huyu hapa. Yani ukiangalia macho yake, midomo sasa hivi ni Zari kabisa. Mtoto anabana nywele, lakini huku sasa Tanzania mtoto wa kike kufikisha mkubwa anakutana hata nywele kama za Tiffah hizi, yani Tiffah hizi nywele zake nyingi kweli kweli. Yuko vizuri sana. Hongera sana Zari kwa kukuza watoto wako vizuri na wanapendeza kweli kweli. Hongera kwa malezi yaliyo bora. Hongera pia kwa Diamond Platnumz ambaye anawajibika kwa kila kitu kuhakikisha watoto wake wanakuwa na furaha, hawakosi chochote kwao, yani hawapungukiwi na shida wala hawapati shida yoyote. Tiffah ameposti na kusema kwamba Happy Friendship Day, jamani, heri ya siku ya marafiki duniani. Kwao anawatakia heri ya siku ya marafiki na kusema kwamba Happy Valentine Miss, I love you. Wasema watoto wazuri jamani, ila Tiffah kweli umekosa kabisa mguu wa mamako, ila basi tu ungekuwa ni mzuri zaidi, yani ungefuata mguu wa mamako ungekuwa na uzuri zaidi ya mara 3. Ila anyway, tusiongee sana, ila wewe ni mzuri sana wewe binti. Kwamba Tiffah amekosa mguu wa mamake, ameamua kuchukua miguu ya babake. Right, kama angekuwa na mguu wa mamake basi angekuwa ni mzuri zaidi ya alivyo kwa sasa. Ila anasema kwamba haina shida, lakini acha tu ubaki hivyo hivyo na huo uzuri wako ulionao unakutosha, wewe ni mzuri sana. Wewe anasema kwamba Tiffah wangu mimi peke yangu nampenda siku zote. Wanasema kwamba watoto ni wazuri jamani, sana, ila Nillan Diamond amekuharibu UHB wako na domo ka pole sana ise Nillan wetu. Wewe ulikuwa unatakiwa ufanane na wewe kidogo na dadako, lakini Diamond ndo umemwiga, umemfanana sana. Yaani alafu mtu anasema Nillan so wa Mondi. Wasema kwamba wow, cute young girl, how do you feel this day? Wasema hawa watoto hawaendi shule kabisa jamani, au wanasoma saa ngapi? Wasema wakati hapo ndio wanaelekea shuleni, huoni Nillan hapo nyuma na begi la shule. Leo hawajavaa uniform, labda wana shughuli za Valentine huko shuleni. Unaona wamebeba hadi vikapu vya zawadi. Wewe unakuwa ni mshamba nini? Jiongeze basi. Kwamba watoto waende shule, lakini hapa akaja kumwambia kwamba kutakuwa na shughuli maalum kule shuleni. Ndio maana Nillan unamwona kabeba begi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna shughuli ambayo wanaenda kuifanya kule shuleni, na usikalili tu kama wanafunzi wa bongo madaftari unajaza mpaka mtoto anashindwa kubeba. Wanasema kwamba wao ni wazuri, lakini Zari hongera sana na Diamond Platnumz kwa kuweza kukuza watoto wenu. Wasema Ti umekuwa mdada sasa, Mungu akutunze wewe na mdogo wako, ampendane siku zote, msije mkakorofishana. Yaani wewe ukawe kiongozi wa mdogo wako siku zote. Wanasema kwamba Tiffah mama, baba akakuangusha miguu hiyo, umeacha kuchukua miguu ya mama, unachukua miguu ya baba yako, maskini wa Mungu. Yaani hapo ndo amekuharibu kabisa. Wanasema sasa Tiffah sura inakuja tena ya mama, watoto wetu damu yetu, hivi tunahitaji DNA. Watoto wetu damu yetu, hivi tunahitaji DNA kweli hapa? Hapana, hawa watoto ni wa kwetu kabisa, wala DNA hatuhitaji. Na wala sitaki kusikia mtu anaongea masuala ya DNA ya Tiffah pamoja na Nillan. Wasema happy love day, your royal highness, Duchess of Tanzania. Tiffah nakupenda. Saidi namba 3 completely Tanzanian queen, tunakupenda mno. Wewe ni mzuri sana. Wasema nowadays Tiffah you become a bigger sister, talented girl, keep it up. Tiffah hongera sana kipenzi chetu. Wasema kwamba tell sweet beautiful, so kwamba I love you Tiffah. Same to you my sweetheart Tiffah, tunakupenda sana na Mungu akulinde akuweke kwa ajili yetu. Stay great, stay really, we love you so much. Wanasema kwamba mimi wenyewe nampenda tu Tiffah, yani nampenda sana. Miaka yote, miaka nenda, miaka rudi, nitakuwa shabiki yako.
Wasema umekuwa sasa tuje tukuoe binti yetu the Duchess of Tanzania. Wasema wow, watoto wa kakaangu kabisa na wapenda mno. Wasema happy friendship day to you too Tiffah and Nillan. Just the other day this girl is grown up. Wasema jamani Tiffah amekuwa, she's look good. Wasema kwamba huyu mtoto ni Diamond mtupu. Oh, just look at your babes. Wasema cute Tiffah, watandale wangu hawa kwa ubora. Wonderful and dirty. Happy friendship to you. Wasema Tiffah faces is everything for me. Nakupenda sana wewe hadi naboreka. Tiffah nakupenda mno. Wanasema amenenepa lakini Katifa siku hizi kamekuwa kakubwa, au nyie mnakaonaje jamani wadau? Katifa kamekuwa kakubwa au nyie wadau mnakaonaje? Na sisi tunakaona kamekuwa kakubwa, au wewe unakaonaje mdau? Kifupi ni kwamba kamekuwa kameshapendeza, kako hivyo nini fresh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anakalinda na kanalindika kwelikweli, kanazidi kuimarika day after day, kanazidi kuwaka. Unasema kwamba lakini Tiffah wetu ni wa kwetu pekee yetu sisi wa Tanzania, wengine tafuteni Tiffah wenu. Kwa nani sasa watafute Tiffah wao? Wote ni wa Tanzania. Umenenepa Tiffah wetu jamani. Unasema kwamba thank you, thanks my darling, mashallah. Watoto ni wazuri sana. Happy Valentine my baby girl. Anasema kwamba love you. Unasema kwamba my blessing baby. Unasema kwamba mashallah kamekuwa kweli kweli. Wasema Tiffah rafiki yangu peke yangu. Wasema kwamba happy Valentine Day Tiffah, Mungu akulinde ufike mpaka kwenye ukubwa uone yaliyoko duniani hapa. Nadhani utajifunza vitu vingi sana. I love you Tiffah Dangote. Nakupenda Tiffah Dangote. Wasema kwamba kwani Tiffah anaishi na mama yake jamani. Unasema kwamba beautiful mashallah, happy Valentine Day. Unasema kwamba kamekuwa katoto ketu, hizi ni damu zetu kabisa sisi wa Tanzania. Unasema kwamba you too, I love you Tiffah, beautiful lady, forever and ever. Utakuwa shabiki yangu na kupenda sana. Unasema my favorite girl, Princess Tiffah, and she is becoming so beautiful. Yani sio siri atakuja kusumbua sana bidada. Huyu ni mzuri mno, yani ni karembo hadi sio poa. Katakuja kuwasumbua watu ambao watakuwa na shoboka kukatongoza. Katakuja kuwasumbua sana, katakuja kuwatesa sana. Sio mbaya lakini kwa sababu umri wakisumbua kwa sababu ya uzuri wake sio mbaya, lakini tunafurahia tu kwa sababu ni wa kwetu. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zetu ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Usisahau kulike na comment kwa kupata updates nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.